Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa tafakari yetu ya siku ya leo, Bwana ametupa tafakari na mimi nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, na tuweze kuingia moja kwa moja kwenye Ayubu sura ile ya 36 mstari ule wa 8. Biblia inasema, nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso, ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao, ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Yeye huyafunua masikio yao wasikie maonyo, na kuwaagiza warudi kuacha uovu. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa. Hapa Bwana anasema na mtu mmoja, anasema na mimi, anasema na wewe. Ni namna gani mtu naweza ukajikuta umefungwa kwenye pingu kama mfungwa na wewe mwenyewe usijue? Ni namna gani mtu naweza ukatwaliwa ukafungwa kamba za mateso na wewe usijue kama ni mateso? Kuna mambo yanayofanyika ndani ama mtu anayoyaishi kwake anachukua kwamba ni starehe, lakini kumbe si starehe, ni mateso. Ni mtu aliyefungiwa kwenye kamba ya mateso. Ndicho anachosema mahali hapa, wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Hao wakina nani? Hao waliofungwa pingu. Yaani shetani amemfungia mtu pingu kwa kumpandia roho ovu ndani yake. Roho hiyo ovu inakuwa imemkamata, hataki kuachana nayo, hajui kama tayari ameshafungiwa pingu, alafu sasa anakokotwa, anapelekwa mahali ambapo atafanya matakwa yake, anatwaliwa. Ndo anasema wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Alafu mateso hayo mtu anayahesabu kuwa ni starehe, kumbe sio starehe. Anasema ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Wakati mtu anapokuwa anaingia kwenye kifungo akifikiri ni starehe, tukichukua mfano mtu ambaye ni mlevi, mnywaji mlevi wa kupindukia, huyu mtu tunasema amekuwa addicted na pombe, yaani pombe imemtawala, anamilikiwa na ile roho, ndio maana hana uwezo wa kuidhibiti. Sasa mtu huyu katika hali ya kuishi kwake ni mtu ambaye amefungwa pingu, na katika hali ya mwendo wake anapelekwa, anaongozwa na roho chafu akiwa amefungwa kamba za mateso, lakini yeye haoni kama ni mateso, kwake inakuwa imebeba sura ya starehe. Asema ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Na ndipo Bwana huja sasa akamuonyesha mtu kwamba kile ulichokuwa unafanya wewe ulifikiri ni starehe, matokeo ndio haya, kwamba matokeo yanapotokea still bado mtu hatajua kwamba kosa ni nini. Yaani tunaposema mtu amekuwa addicted, yaani ametawaliwa, manake ni kwamba kama alikuwa akipata pesa, yeye anakwenda kuzitumia kwenye ulevi. Siku atakosa pesa, hatajua kwamba alizokuwa nazo aliziharibu kwenye pombe, ila akipata tena atarudi kule kule, manake ni mfungwa. Sasa Bwana ndio huja kumuonyesha mtu, kumfungua mtu ufahamu, na ili amfungue mtu ufahamu lazima amtumie mtu ama amtokee kwa namna yoyote ile. Ndio anasema ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao. Matendo ambayo yafanya yalitokana na makosa ambayo aliyafanya, yakamuingiza kwenye matokeo hayo ya kuishi na kukokotwa kwenye mateso. Anasema kwa sababu walitenda kwa kujivuna, wametenda kwa kujivuna. Wakati unafanya dhambi, unaifanya kwa kujivuna. Ni wangapi wakinywa pombe wanajiona ni alwata? Ni wangapi wanapofanya zinaa Wanapochukua mwanamume, kama vile sasa msichana akisema nimemkomoa, alikuwa anajifanya na mume wake, nimemchukua. Si ndio kufanya kwa majivuno au kwa? Haya, nani anaweza akasema na mimi kama ni pesa niko nayo naitumia ninavyotaka, anaiharibu, asubuhi akiamka hana tena shilingi. Haya alifanya kwa majivuno, ametenda kwa kujivuna. Lakini Bwana anasema yeye huwaonyesha watu matendo yao na makosa yao, alafu ndipo mtu aone upumbavu wa kile ambacho alitenda kwa kujivuna, wakati alifikiri anafanya kwamba ya mimi ni mwamba, lakini anakuja kujikuta kwamba alikuwa mjinga. Hawezi kufika kwenye hatua hiyo hata ndipo mtu aweze kugeuka na kuachana na chochote kile ambacho kimemshikilia ama kumfunga, kama ufahamu haujarekebishwa. Maana ufahamu kabla hujarekebishwa, mtu atarudi kule kule, akipata pesa atarudi kule kule kwenye kuziharibu. Asema yeye huyafunua masikio yao wasikie maonyo. Ni yeye ndo atafungua masikio ili mtu aweze kuweza kusikia maonyo yale ambaye Bwana atasema, atamuonyesha makosa, atamuonyesha kamba zilizomfunga, alafu atamuonya. Na kwa sababu yeye Bwana anakuwa ndiye aliyemuonyesha, anafungua masikio yake ili aweze kusikia maonyo hayo. Anasema na kuwaagiza warudi kuuacha uovu. Ndipo sasa anatoa agizo kwako, anakuwekea hapo mbele, anakuonyesha hata na madhara. Unajiona ulivyochakaa, unajiona ulivyo sasa, unajiona ulichopoteza. Labda ulipoteza kazi kwa sababu kuna wakati mwingine ulikuwa huendi kazini, labda ulipoteza mke kwa sababu ulikuwa unarudi asubuhi, labda ulipoteza, yani hivyo umepoteza mali kwa sababu haukuwa makini katika kuitunza, ukajiingiza kwenye madeni, alafu matokeo yake mali zako zikauzwa. Kwa hiyo Bwana anakusikizisha, alafu anakuagiza sasa, anakusikizisha maono, alafu anakuagiza urudi kuacha uovu, kwamba hayo uliokuwa ukifanya hata yakakufikisha hapo uyaache, maana yatakumaliza. Anasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kama mtu atasikia hizo hatua za maonyo, za kufunguliwa ufahamu na akaelewa, hakakubali. Maanake kuelewa ni jambo moja na kukubali ni jambo la pili. Akaelewa, akakubali, na miaka yake mtu huyu anasema yatakuwa ni katika furaha. Atapisha siku zake katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo atageuka kutoka kwenye majuto, kutoka kwenye maumivu na kuingia kwenye furaha. Furaha haitatokana kwamba amepata pesa. Furaha itatokana kwamba ametambua. Kwa hiyo moyo wake utageuka, ile huzuni itaondoka, na furaha inapokuwa imeingia ndani yake, hiyo ndio furaha ya Kristo Yesu anayosema kwamba furahini, tena nasema furahini. Anasema sasa utaanza kuishi kwenye furaha. Ile furaha sasa itaanza kufanya nafsi yako ichanue, na ndipo Bwana ataanza kuwekeza vile vilivyo vyema kwa ajili ya kukuinua. Ndio ataanza kufungua milango kwako, na kwa sababu sasa ushahama kwenye ile eneo lingine, sasa utaanza kumuona Bwana. Lakini anasema mstari wa 12, lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Kwa hiyo kwa kukosa maarifa, Biblia imeshasema katika Amos kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kwa kukosa maarifa ambaye Bwana aliyaweka mbele yako ili uweze kufahamu, kuelewa kwamba wewe umefungwa pingu, wewe unaendeshwa, wewe unateswa, uko kwenye mateso, japo wewe unaona ni furaha, unaona ni starehe. Anasema utaangamia. Anasema utaangamia kwa kukosa, utakufa pasipo maarifa. Anasema lakini, mstari wa 13, hao wasiomcha Mungu mioyoni hujiwekea hasira. Kwa hiyo kama hutataka kumcha Mungu, maanake kumcha Mungu ni baada ya kukubaliana naye kwamba mimi nilikosea, nimeingia kwenye mateso mwenyewe, kwa hiyo sasa nimekubali kubadilika. Kama mtu hatafika kwenye hiyo hatua, basi anaingizwa kwenye kundi la kutokumcha Mungu. Kwa wasiomcha Mungu kwenye mioyo yao hujiwekea hasira. Anasema hawalilii msaada hapo, Awafungapo. Wao hufa wakali vijana, na uhai wao huangamia katikati ya wachafu. Kwa hiyo mtu huyu anakufa kifo cha kushuka kuzimu, ambacho ni kifo cha kutokutengeneza. Hizi ni hatua ambazo Mungu huzifanya kwa mtu ili mtu huyu aweze kutengeneza, na hata kama ataondoka duniani aweze kupata nafasi ya kuingia ufalme wa Mungu. Lakini inapofika mtu huyu anakataa, anasema halilii msaada wake, Wakati Mungu anamletea msaada, huyu mtu atakufa angali kijana, maana maisha yake yatakatizwa na adui. Maanake hiyo ndiyo tabia ya shetani, akisha kutumia, akisha kuharibu, anakutupa hapo, hana haja na wewe tena, maana haufai. Ulibeba mzigo wake, sasa anakubomoa bomoa, anakushusha kule kuzimu, aende akakupiga na kukutesa zaidi. Anasema wao hufa wakali vijana na uhai wao huangamia katikati ya wachafu. Utakufa katikati ya wachafu. Lakini dhumuni la Mungu kututengenezea mazingira hayo ni ili tuweze kufa kifo chema, kwamba utengeneze ufe kifo chema, akupokee siku hiyo ukiondoka duniani. Maana dunia hii inapita na shetani anadanganya na kupumbaza watu kwa vitu ambavyo vinaenda kuwaangamiza. Anasema mstari wa 15, yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake na kuyafunua masikio yao kwa maonevu. Basi Bwana anatupatia neema tunapokubali kufungua masikio yetu, hutuponya katika zile njia za taabu ambazo tulifikiri ni njia njema, lakini kumbe zilikuwa ni za kutuangamiza. Anasema mstari wa 16, naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba, hata mahali penye nafasi ambapo hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Tunatamani tufike kwenye hatua hiyo. Kuna watu wanatafuta kuona mema, lakini inakuwa ngumu kwao kuona kwa sababu kuna mahali walikosana na Mungu na hawajajua hata Mungu alipokuwa anawatengeneza, anawasaidia. Kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli walipokuwa wanasafiri katika safari zao, walikosana na Mungu sana kwa sababu walifanya yale ambayo hayakuwa yamefaa. Lakini walipokuwa wameambiwa Mungu aliposema nao hawakuwa wanamsikia. Ndipo sasa Mungu alipoanza kuzungumza nao kwa lugha ya vitendo, ndiposa Musa akasema ni nini hii? Ndipo Mungu watu, ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 33 unaona anasema hivi, mstari ule wa 5, Bwana kwanza nitaanza mstari wa 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia katika kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima Horebu na mbele. Yaani wakaendelea kukaa hivyo. Walikuwa kazi yao ni kuvua mabangili yao, kuvua kutokujipamba na kuvua kila kitu chao cha mahereni na nini na nini na mikufu wanapoingia kwenye kuomba, kwamba wanajipeleka kwa Mungu katika utakatifu huo, wakitoka wanaenda wanavaa. Bwana akakasirika, akasema msinifanyie mzaa kwa sababu mimi ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa amekataa, anasema anamwambia Ibrahim kile ambacho alikuwa anakiwaza ndani ya moyo wake. Maanake alisema mimi sitatembea na nyinyi. Huku juu ukisoma mstari wa juu, huku mstari wa kwanza na wa pili, anamwambia kabisa mimi nitamtuma malaika aende mbele yenu, nami nitawafukuza Wakanani hao na Waamori na nini, ili mwafikirie nchi hiyo imiminikayo na asali, lakini mimi sitatembea na nyinyi. Unajua, kuishi kwenye wokovu pasipo kutembea na Mungu ndio maisha yanakuwa magumu, ndio anguko linakuwepo, kujikwaa kuna kuwepo.
Na mateso mengi, na kuna uwepesi na urahisi wa kuingizwa vifungoni. Watu wengi wameingizwa kwenye vifungo vya adui shetani kwa sababu ya kutokutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu kuna kanuni na masharti ambayo anataka tuwe hivyo. Kwa maana hiyo sasa Bwana aliposema na taifa na Musa hiyo akasema mimi sitaenda na nyinyi kwa sababu sasa hamtaki kunisikia mimi. Nyinyi mwataka mkae kwenye wokovu mnavyotaka nyinyi. Mimi nimewaacha mfanye, siendi na nyinyi. Ataenda malaika. Ataenda na nyinyi. Sasa hiyo ilikuwa ni mbaya. Ndio maana Musa akawa anamwambia sasa mbona haya yote yanatupata? Yataachaje kuwapata? Yasingewapata kwa sababu mimi nikiwa na nyinyi. Sasa mimi siendi na nyinyi. Lazima shetani atazengea zengea hapo. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ambayo hata sisi tunayaishi leo. Mpaka mwisho ndipo Musa alipokuwa anasema sana na Mungu, ndipo Mungu akamwambia, waambie hawa watu wako wenye shingo ngumu wavue hivyo vyombo vyao vya uzuri. Mimi sio Mungu wa kufanyiwa mzaa. Kitu ndichosema sitaki ni sitaki. Ambapo sasa msinifanyie geresha kwamba mnapokuja mbele za uso wangu mnakuja kunionyesha kwamba mko sawa, mkitoka hapo mnaenda kuvaa. Mimi ni Mungu nionaye sirini, ni Mungu ninayechunguza, anayeona moyo. Ndio maana tukaona pale kwenye Ayubu kwamba yeye anajua tulivyo, anajua, anajua, anajua. Ndio maana akawaambia sasa kwenye Kumbukumbu sura ile ya 9 mstari wa 6 anasema, basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako. Kwa sababu kama ni haki walikuwa washapoteza haki, kwa sababu walimtesa sana Mungu. Kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Anamwambia kumbuka, usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Sasa anasema mmenikasirisha huko, mmefanya hivi na hivi. Ukisoma kuendelea utaona inaeleza. Lakini nikatie hapo. Bwana anasema kwa nini tunamkasirisha kila saa? Kwa nini leo tunakuwa vizuri, kesho tunakuwa wabaya? Kwa nini asubuhi unaamka ukiwa uko sawa na Mungu, ikifika mchana saa 6 ushaachana naye? Hayo Mungu hapendi. Ndio yalikuwa yakifanyika na taifa la Israeli. Ndio anayosema kwamba wakati yeye anaonya anasema sisi hatusikii, ndio maana tunarudia rudia, tunarudia rudia. Hebu na tukamwambie Bwana aturehemu yale ambayo yamekuwa yakituzingia karibu na kutukamata, tumwambie atusamee ili tuweze kutembea naye na tufike katika nchi aliyotukusudia kufika kwa usalama. Angalia hawa wanaambiwa kwamba siwaingizi huko kwa haki yenu, maana kama ni haki nyinyi hamna haki, mmepoteza. Na udhihirisho ndio ulitokea kwamba karibu asilimia yote ya taifa la Israeli waliangamia njiani, hawakufika. Na sisi maneno haya yawe faida kwenye maisha yetu, kutufundisha ili tusije tukakwama njiani na tukashindwa kufika. Leo unaweza ukajiona uko sawa, lakini kesho ukajikuta haupo. Neema ya Mungu itutoshe kwa utukufu wake Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ni kweli tumekuwa tukitembea kwa njia ambazo hazikupendezi, na wakati mwingine mambo mengine yakawa tunayafanya tukifikiri kwamba ni starehe, ni mambo ya kawaida, kumbe mengine yalikuwa yamebeba machukizo. Tunaomba rehema, ukaturehemu na ukatusamehe pale mahali ambapo tulienda kinyume nawe, tukakukosea, tukaacha kukutii, tukafanya visivyo. Tunaomba damu yako takatifu ikatusafishe na ukatupe kuwa wapya mbele zako, tukatembee nawe na tukasikie maonyo yako na mapendekezo yako katika maisha yetu, ili tukapate kuyafata na tukaishi hivyo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.